Nadai jamaa asikuwe mnono na asikuwe mkonde, ako as in size medium. Akuwe hardworking cause pia mi niko hardworking. Akuwe tu mromantic. Na sitaki mwenye ako na pesa mingi. Nataka mwenye at least yenye ako nayo ni ya kukula, ndo hiyo ingine tutafuta sikuje kunidharau. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Pauline Mwendwa.
Uko na miaka ngapi?
I'm 21 years.
Uko na 21 years. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Ehe. Nyumbani ushago ni wapi?
Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui?
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, pause kwanza bana. Tumeamua maze, kuna mrembo alituinbox akatuambia tukuje tumtembelee, tuko huku side za Utawala. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patricia Sisterlocks Kenya.
Unaitwa Patricia Sister Lock Kenya. Ehe. So Patricia, mazee ulikuwa umetupigia simu na tuambia tukuje kutembelee, tukutembelee uko na mazuri, na sisi tukasema venye tunachapa show tupozi kwanza, watu wanaongoja waone mrembo mwenye tulieka ama wewe jamaa tumeweka, wanataka wamuone, tukasema tukuje huku tupige na story kidogo kidogo. So hebu tuambie watu maybe jintroduce na utuambie mbona umetuita huku kwako.
Okay, nimewaita na nimewaalika huku kwa Patricia Sisterlocks Kenya kwa sababu nahitaji warembo warembeke zaidi. Na deal na vitu kama Sisterlocks, artificial dreadlocks, kila aina yote ya style ya nywele na deal nayo. So nahitaji kila client aweze kujua pia kuprotect hairline yake kwa kutumia kutengenezwa Sisterlocks. Wamama wengi au wasichana wengi wamelia kwa niaba ya kusema hairline imekatika. Hairline imekatika kwa sababu unapata mtu anafuruta nywele yako, anakufanya blow dry, lakini ukiweka Sisterlocks kama hizi, at least hairline yako inamea na unarudi unakuwa mrembo zaidi.
Guys, mmeona hiyo nywele? Director, I hope una zoom eh?
Unapata mtu anasema hana hairline, but ukiweka Sisterlocks inagroisha ile nywele na hairline yake inarudi kuwa sawa.
So hii ndio basement yako.
Hapa ndio maskan.
Tunaweza ingia ndani?
Karibuni sana.
Director, kuja tupeleke watu bwana. Wase wangu wa power maze, wase wa Sentava Show kama uko hapo nje. Umeona place venye imeng'ara. Tuko sawa director? Umeona place venye imeng'ara. Huku ni kwa Patricia. Wewe ndio unaitwanga Patricia?
Mimi ndio naitwa Patricia Sisterlock Kenya.
Wewe ndio unaitwa Patricia. So huku ndio unachapa, unashuka any kind of nywele.
Kila design yoyote ninatengeneza. Yes.
Unachapa design yote yenye ni haya ile maybe dread, hizo madread watu wanakwanga nazo.
Sisterlocks, dreadlocks, artificial Sisterlocks, microlocks. So kila aina yoyote ya style imekuja latest, Patricia anachapa na anaanguka nayo.
Guys, as you can see mazee, unaona environment venye ni safi, hata ukikuja wewe unajisikia tu. Director,
Kazi yangu tu ni kutengeneza na kukupandisha tena juu kama umefika mahali siwezi kufikia nywele yako.
Hey, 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 ako ni karaa bana. Ni kumoto guys, subscribe. So msee akikuja, naona uko hapa na unakwanga na watu wako, maybe mwingine anaweza kaa hapa, mwingine hapa pia.
Watu wanakuanga wengi na ni lazima ubook appointment siku yenye unataka kukuja, usikie kama tuko available ama tumeshikana. Kama hatujashikana tunakwambia karibu. Yeah.
Hey, sasa hebu ambia watu location, just direct them location. Mtu akitoka place fulani anakuja hivi na hivi, alafu after location waambie wanakupata kwa namba gani, kama uko na Facebook page, kama uko na YouTube, kama uko na TikTok. Anza na direction.
Okay, direction maybe mtu ametoka, tuna deal na watu kutoka from far, maybe coast. Mtu akishukia pale Cabanas anapanda gari ya Utawala, anawasema ashukishwe Utawala Quickmart kwa chief. Akishashuka Quickmart kwa chief, tuko hapo kwa butchery inaitwa Benka. Ukifika hapo utaona signboard yetu imeandikwa Patricia Sisterlocks Kenya. Ukiwa maybe uko town na unataka kututembelea ama uko side za Rongai, mahali kukote kule na uko Nairobi. Ukifika Amba Center unachukua gari hapo unamwambia nataka kushuka Quickmart kwa chifu. So anakushukisha hapo. Vile vile ukitaka kutupata utatupata kwa Facebook, tunajiita Patricia Sisterlocks Kenya. Ukitaka kwa Instagram, YouTube tunajiita tu Patricia Sisterlocks Kenya. Okay.
Ningependa sana customers mvutiwe na hairline zetu. Muangalie hairline isiache kukatika. Mtunze nywele yenu. Nywele hii tu ni kutumia rose water kidogo. Una spray tu kidogo, kidogo tu. Na nywele yako tu inakuwa sawa. Hivi tu na kutengeneza tu na vidole. Kwa hivyo tunawakaribisha. Namba yetu ni 0707 232 794. 0707 232 794.
So guys, kama uko hapo nje maze, wewe ni mrembo unataka kuwa fiti, ama majamaa pia?
Majamaa pia wanatengeneza dread artificial, hivyo vitu kama hizo.
Oh, kama wewe uko hapo nje unataka kuchapishwa kutengenezewa dread, ukifika tu Utawala, ulizia Quickmart ya Utawala kwa chief iko wapi. Ukifika hapo piga simu hiyo namba yenye umepewa, tutakupin location, uongee na Patricia ukuja kutengenezea nywele bana. Ukuwe mrembo bana. Hata mimi hii yangu naye unaweza isaidia aje sasa?
Ni vile tu hii yako sasa naona naweza ishuka rasta. Rasta tu zinaweza ingia vizuri.
Hey, watu Rasta.
Yeah. Color black.
Mimi na Rasta naweza kaa aje bana. Guys, comment hapo chini uniambie Sentava kama ninaweza kaa vizuri na Rasta nikuje Patricia tutengeneze Rasta ama ni aje?
Yeah, karibuni sana.
Ehe. So guys, kama uko hapo nje maze, mmeona namba na location iko fiti, place iko safi as you can see by the way. Place iko safi imeng'ara. Ukifika tu hapo unapiga simu alafu tunakupin location ama ni aje?
Ni kweli.
Ehe. Haya. Tuseme niko hapo nje, natamani sana kujua kutengeneza nywele ama kutengeneza dreadlocks. Can you offer maybe?
Vile vile tuna train ukitaka kujua dreadlocks, ukitaka kujua sister locks, yani ukitaka kujua style yoyote ya nywele tuna train. Na ndio maana tuna train na tuna offer ya kutrain watu wenye anataka kujua mambo na urembo. Yeah.
So mna offer pia training, so ni sio tu kushuka pekee but pia mna train.
Peke yake tuna train. Yeah.
Guys, maze, masikia venye Patricia anasema kama uko hapo nje changamuka bana.
Nawapenda bure customer wangu, nawapenda, nahitaji tu mtunze nywele zenu na muangalie Patricia venye anakaa.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ehe. Director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Pauline Mwendwa.
Unaitwa Pauline Mwendwa. Mwenda, wewe ni Mkamba?
Yeah, Mkamba girl.
Wewe ni Kamba girl. Ehe, Nesa?
Koseo.
Wanasemanga atiko seo. Ehe. So Pauline, uko na miaka ngapi?
I'm 21 years.
Uko na 21 years. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Ehe. Nyumbani ushago ni wapi?
Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui? Hapa Nairobi unakaa wapi?
Embakasi.
Wewe ni msee wa Embakasi. Ehe. So fanya hivi Pauline, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
'Cause niko single.
Ehe.
Yeah.
Uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Like one year.
One year. One year bwana, pale Embakasi hakuna kajamaa kashona unapita kakafanya asks.
Wenye wananitaka siwataki.
Eh?
Wenye wananitaka siwataki.
Wale wenye wanakutaka wewe huwataki. Ehe, ehe. Guys, mazen niko hapa na Pauline. Sasa fanya hivi Pauline, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika, nini case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Wa? Ni ile tu kucheat.
Ile kucheat, wewe ndio ulikuwa una cheat ama yeye?
Ni yeye.
Ni yeye.
Mm.
Ulimpata ama ilikuwa aje?
Nilipata tu message. Na akaanza kuniambia ni ex wake.
Ehe. Ulipata messages akaanza kuambia ni ex wake?
Yeah.
Ehe, ulipata maybe walikuwa na chat before mkutane ama ni za latest?
Haikuwa before 'cause tulikuwa social, nilikuwa naishi na simu yake na sijai, so walikuwa wanachat nikiwa na yeye.
Ehe, alikuwa anamwitia mechi?
Alikuwa anamwambia wanadai inaitwa aje warudie, yani ilikuwa poa.
Walikuwa na plan kurudi pamoja?
Yeah.
Ehe, haya venye ulimuuliza maybe kulienda aje?
Sasa ya mi niliboeka naye 'cause of course siwezi share mwanaume. Yeah.
Oh, hiyo ilikuboka amua kutoka.
Yeah.
Ehe, haya, alikuwa hapa Nairobi ama nyumbani ushago?
Ako Coast.
Ako Coast.
Yeah.
Mlikuwa mna date, wewe ulikuwa Coast?
Yeah, nilikuwa Coast. Yeah.
Oh, ulikuwa Coast, ulikuwa umeenda kazi ama huko ndo ulikuwa unaishi?
Nilikuwa job na nilikuwa naishi huko bado.
Oh, ulikuwa job na huko pia ndo ulikuwa unaishi.
Mm.
Sasa fanya hivi, Pauline, angalia kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaaje.
Nadai jamaa asikuwe mnono na asikuwe mkonde, ako as in size medium. Akuwe hardworking 'cause pia mi niko hardworking. Akuwe tu mromantic. Na sitaki mwenye ako na pesa mingi. Nataka mwenye at least yenye ako nayo ni ya kukula, ndo hiyo ingine tutafuta asikuje kunidharau. Yeah.
Ehe, unataka ule mwenye hana pesa mingi ndio mwanze kutafuta pamoja, ile yenye ndio asikudharau.
Eh.
Ehe, na kuna kaidia mzuri hapo. Unajua ile yenye mmeng'ang'ana mkitafuta pamoja, mtu hawezi kudharau because mmesuffer pamoja.
Si ndio?
Ehe, alafu ule mromantic.
Yeah, romantic.
Wakamba, Mkamba wa Kitui lazima apate ule mtu mwenye ako romantic, si ndio?
Mm.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, we ni jamaa, unasikia venye Pauline anasema, unataka ni connect na Pauline, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Pauline ameweza ni connect na yeye. Nitaku reach out tuone venye kunaenda. So any last word maybe?
Sina say.
Hauna say. Haya, Embakasi unafanyanga nini?
Nimeajiriwa. Yeah.
Ehe, oh, umeajiriwa huko unachapa kazi.
Yeah.
Ehe, pia kujituma pia ni mzuri, si ndio?
Mm.
Ehe. Haya, any last word maybe? Umesema hauna?
Sina. Niwaharakishe waingie inbox.
Eh? Mrembo ako shy bana. Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni
Na naweza sema type yenye sitaki.
Ehe, haya, sema sema sema.
Aki siwezi taka Mkale. Siwezi taka Mkisii. Lakini hizo type zingine ni sawa.
Huwezi taka Mkale na Mkisii.
Eh.
So Wakale na Wakisii wakae mbali.
Mm.
Eh. Walikufanyia nini?
Eh, hawa wasee bana, achana nao.
Ushai date Mkale na ama Mkisii? Eh.
Mm.
Wakafanya ile kitu.
Mbaya.
Guys, Wakale bana, si kutaka kwetu na Wakisii ni kama ndugu zenyu, walifanya ile kitu wakaharibu maneno. Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.